Kwenye interview ya leo hatutaki Harmonize umuongelee Diamond, tumechoka. Kama ambavyo wewe waga hutaki kuongelewa, leo hatutaki umuongelee.
Usoia na fedhuli, uongo umekuja kujifanya mashuhuri, kumbe chako.
Yes, bana, siku ya leo tena msanii nyota wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania Harmonize amekaribishwa tena na The Throne, kipindi kutokea Crown FM pale kwa ajili ya kufanya naye mahojiano pia na kuweka mambo sawa. Tunafahamu siku ya juzi alifanya mahojiano ambayo yalienda viral sana akiwa na mfalme wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania, namzungumzia Alikiba. Sasa yalizungumzwa mambo mengi sana, lakini baadaye pia tukaona interview, baadhi ya matamshi yake ambayo yalienda viral sana, ikiwemo vile vipande ambavyo alimtaja msanii Diamond Platnumz. Sasa siku ya leo tumeona pia Crown FM wameshare poster ikimuonesha pia msanii Harmonize kuwa atajumuika na kipindi cha The Throne siku ya leo katika kufanya mahojiano. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kujuza kile ambacho kinaendelea. Kama ambavyo siku ya juzi tulistream, nikakupa update ya kile ambacho kiliendelea kwenye mahojiano ambayo alifanya msanii Harmonize. Again pia siku ya leo nipo tayari na energy ya kutosha kwa ajili ya kukupa kile ambacho kitaendelea kwenye mahojiano ambayo yataanza saa 9 alasiri kwa saa za Afrika Mashariki na kuisha saa 12 jioni kwa saa pia za Afrika Mashariki. Mimi naitwa Bounce, ni kusitu mshikaji wangu. Kama kuna taarifa ambazo unatamani kuzisikia kuhusiana na Harmonize siku ya leo, hakikisha unakaa karibu na ukurasa wangu wa Instagram ili tujuzane kuhusiana na mambo mtambuka ambayo yanamhusu msanii Harmonize kuhusiana na muziki wake, maisha yake ya kawaida na atuweke sawa pia kuhusiana na kile ambacho alikizungumza siku ya juzi. Na waamini kabisa timu ya Crown FM, najua leo hawezi wakaniangusha, watapiga kwenye mshono. Maswali ambayo walimuuliza siku ya juzi, leo nafikiri walomuuliza siku ya juzi yalileta majibu ambayo kimsingi wengine walitafsiri tofauti. Nafikiri leo pia watafanya kitu ambacho walikifanya siku ile kwa ubora zaidi, si tupate content. Naitwa Bounce.